Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza aina 7 za mapishi ya viazi mviringo. Tunaanza na pishi la kwanza kama ifuatavyo, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Namna kupika viazi mviringo pamoja na njegere. Hili pishi ni tamu sana, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika, na kama bado hauja subscribe katika YouTube channel hii, tafadhali subscribe ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi pale tu tunapokuwa tunaposti. Na kwa kuanza pishi letu kama jinsi unavyoona, tunaenda kuanza na viazi mviringo, na hapa nitaenda kuanza kwa kuvimenya. Lakini kama wewe viazi vyako ni visafi na unaviamini, unaweza ukapika na maganda, lakini hakikisha kwamba viazi vinaleta muonekano mzuri. Na baada ya kumaliza kumenya viazi vyangu, nitaenda kuvikatakata kwa vipande vya saizi tu. Unaweza ukapika hivyo tu au ukakatakata kama mimi jinsi nilivyokata. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na baada hapo nitaenda kuvisafisha na nitahakikisha kwamba viazi hivi vinakuwa visafi. Baada ya kusafisha kwa maji mengi, nitaenda kuchuja maji na nitaendelea na prosesi nyingine. Baada hapo hapa ni baada ya kuvisafisha. Na baada hapo nitaweka sufuria jikoni, nitamimina maji, nitaweka njegere ambazo ndo pishi letu kuu la leo. Nitaenda kufunika sufuria na nitaacha njegere zichemke mpaka pale zitakapokuwa zimeiva kama jinsi unavyoona zimesha kuiva. Baada ya hapo nitaenda kuandaa viungo vifuatavyo. Nitaenda kukatakata vitunguu kwa urefu urefu na pia nitakata kwa upande upande ili kuleta shape ya cubes cubes na muonekano mzuri katika pishi letu la leo. Bila kusahau pilipili hoho ambao nitaenda kukata kwa urefu urefu na pia nitaenda kukata kwa vipande vipande ili iweze kuleta cubes cubes. Nitaenda kutumia nyanya mbili ambazo nitapasua katikati kwa ajili ya kujihakikishia usalama kama ni safi ndani, na pia nitaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Bila kusahau karoti ambayo nitaenda kuipasua na pia nitaikata kwa urefu urefu kama jinsi unavyoona. Pia nitaikata kwa vipande vipande ili kuleta aina ya cubes cubes. Na baada ya hapo nitaenda kuinjika sufuria jikoni na nitamimina mafuta. Nitaweka vitunguu ambavyo vile tulivyokuwa tumeshakatakata. Pia nitaweka karoti ambazo pia tulikata kwa cubes, bila kusahau pilipili hoho zetu ambazo pia tulikata kwa cubes cubes. Nitaenda kuchanganya vizuri kwa moto kiasi kabisa, maana sitataka viungo vyangu viungulie kabisa. Na baada hapo nitaenda kuweka nyanya ambazo tayari tulikuwa tumeshazikwangua kwa sababu ya kurahisisha mapishi. Pia nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha, bila kusahau karanga za kusaga vijiko viwili vya chakula. Hii sio lazima, kama hauna haja ya kuweka. Bila kusahau pia nazi vijiko viwili vya chakula. Hii inaleta ladha nzuri sana kwenye viazi vyetu vya leo. Pia nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana, bila kusahau binzari ya manjano nusu kijiko cha chakula, inategemeana na viazi vyako. Pia nitaenda kuchanganya ili iweze kuchanganyikana vizuri. Nitaweka viazi ambavyo tayari tulikuwa tumeshavisafisha, vikatakata, kumenya kila kitu. Pia hapo nitaenda kuchanganya ili iweze kuchanganyikana vizuri kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuweka maji ili kwa ajili ya kuivisha viazi vyetu. Tena kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana jinsi unavyoona. Binzari ya manjano inaleta muonekano mzuri sana kwenye viazi, hasa ukipika viazi mviringo afu ukaweka binzari ya manjano inaleta muonekano mzuri sana. Ndio maana nikaweka binzari ya manjano, na wewe hauna budi kutumia binzari ya manjano. Baada hapo nitafunika sufuria, nitaacha, nitachemsha mpaka pale viazi vitakapokuwa vimekwiva. Kama jinsi unavyoona viazi tayari vimeshaiva. Nitaenda kuhakikisha kabisa na nitaenda kuchanganya vizuri tena. Baada hapo nitaenda kuweka njegere ambazo tayari tulikuwa tumeshazichemsha kabla ya viazi. Nitaenda kuchanganya vizuri kwa utaratibu bila kubonda bonda viazi vyangu, na hivyo nitaanzia mwiko pembeni na kwenda katikati kwa ajili ya usalama wa viazi visibondeke. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo katika video zinazofuata kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea. Na upendo wetu wa leo tutaenda kusambaza kwa Mariana kutoka Livingstone, Nairobi, Kenya. Asante sana Mariana kwa kupenda video zetu. Na upendo wetu mwingine wa leo tunaenda kusambaza kwa Rayuni kutoka Fueni, Zanzibar. Asante sana Rayuni kutoka Fueni, Zanzibar. Bila kumsahau Mwanaidi Mohamed kutoka Oman. Asante sana Mwanaidi, thank you so much. Bila kumsahau Mariana akiwa Livingstone, Nairobi, Kenya. Asante sana Mariana. Nawapendeni sana Mariana, Mwanaidi Mohamed kutoka Oman, Mariana kutoka Kenya, bila kumsahau na mwingine niliyemtaja. Usisahau kucomment, kulike, kushare na wenzako ili waweze kujifunza pishi hili la njegereku kwa sababu ni tamu sana guys. Naomba ukajaribu afu urudi comment hapo chini kwenye comments. Na kama bado haujasubscribe katika YouTube channel yetu hii, usisahau kusubscribe ili unajipatia vipindi mbalimbali vya mapishi pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapo. Na upendo wetu mwingine tunaenda kusambaza kwa Haji kutoka Zenji. Asante sana Haji. Na baada ya kumaliza pishi la kwanza tunaingia pishi la pili. Pishi hili ni tamu sana, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika.
Namna ya kupika viazi mviringo pamoja na nyama. Hili pishi ni tamu sana, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Na kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii, tafadhali naomba subscribe ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi vinavyotoka katika YouTube channel hii. Kama jinsi unavyoona, kwa kuanza nitaenda kuanza kwa kuosha nyama. Tayari nyama ameshakatwakatwa, hiyo ni nyama robo kilogram. Na baada hapo nitaenda kuinjika sufuria jikoni, nitamimina maji ya kutosha, nitafunika sufuria na nitachemsha mpaka pale nyama itakapokuwa imechemka na kulainika kama jinsi unavyoona. Baada hapo, kama jinsi unavyoona, maji yameelekea kuisha kabisa na nyama yangu tayari ilikuwa imeshalainika. Na nitaenda kuandaa viazi ambapo nitaenda kumenya viazi, na hivyo ni viazi mviringo. Unaweza ukapika na maganda ama ukamenya kama mimi jinsi nilivyomenya. Lakini kama ukiamua kupika na maganda pia sawa, lakini hakikisha chakula chako kinakuwa na mvuto. Nitaenda kumenya maganda yote. Na baada hapo, baada ya kumenya, nitaenda kukata kwa vipande vipande. Unaweza ukakata kwa vipande upendavyo, lakini ningependelea ukate vipande vya size au ukapika kizima kizima kama kitaweza kuiva mpaka ndani kama jinsi unavyoona. Baada ya hapo nitaenda kuosha na hakikisha nitasafisha viazi vyangu vizuri ili viweze kuwa safi kama jinsi unavyoona. Na hapa ni baada ya kusafisha viazi vyangu kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuandaa viungo vingine ambavyo ni vitunguu maji viwili vidogo kama jinsi unavyoona. Nitaenda kukata kwa urefu refu, pia nitakata kwa upande upande ili niweze kupata cubes cubes, na pia nitaenda kutumia nyanya mbili, nitapasua katikati. Na baada ya kupasua katikati nitaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi kama jinsi unavyoona. Kama jinsi unavyoona nyanya yetu tayari imesha kwangulika. Na baada hapo pia nitatumia kipilipili hoho moja ambayo nitakata kwa urefu refu na pia nitakata kwa upande upande ili iweze kuleta muonekano mzuri katika pishi letu la leo. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Kama jinsi unavyoona pia nitaenda kutumia karoti moja ambayo pia nitaenda kupasua katikati na nitakata kwa urefu refu na pia nitaenda kukata kwa upande upande ili kuleta muonekano mzuri katika pishi letu la leo. Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe. Baada ya hapo nitainjika sufuria jikoni, nitamimina mafuta, nitaweka vitunguu maji ambavyo tayari tuko tumeshakatakata kwa njia ya cubes cubes, na sintataka viungulie sana, nitataka tu vinywee kidogo. Na baada ya hapo nitaenda kuweka karoti ambayo pia tulikata kwa njia ya cubes cubes kama jinsi unavyoona. Bila kusahau pilipili hoho ambazo tayari tulikuwa tumeshazikatakata pia kwa namna hiyo hiyo ya cubes cubes. Tumetaka zifanane kwa umoja ili kuleta muonekano mzuri katika pishi letu la leo. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na baada hapo nitaenda kuweka nyama ambayo tayari tumeshachemsha na imelainika kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi pale tu tunapokuwa tunaposti. Kama jinsi unavyoona pia nitaenda kuweka nyanya ambazo tutakuwa tumeshakwangua ambazo ni nyanya mbili, na nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana.
Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na baada ya hapo nitaenda kuweka chumvi kidogo kwa ajili ya ladha, bila kusahau garam masala robo kijiko cha chakula, curry powder robo kijiko cha chakula, pilipili manga robo kijiko cha chakula, bila kusahau beef masala nusu kijiko cha chakula, binzali ya manjano ambayo itaenda kufanya chakula chetu kwa cha njano robo kijiko cha chakula, kitunguu saumu robo kijiko cha chakula au nusu kama utapenda. Vyote nitaenda kuchanganya kwa pamoja ili viweze kuchanganyikana vizuri. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi pamoja na stories zihusianazo na mapishi. Baada ya hapo nitaenda kuweka viazi ambavyo tayari kwa tumeshamenya na kuvisafisha kwa kuvikatakata pia. Nitaenda kuchanganya vizuri ili viweze kuchanganyikana kama jinsi unavyoona. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kujua, tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea katika video zingine zinazofuata. Na upendo wetu wa leo kwa mtu wa kwanza tutaenda kumtaja Catherine kutoka Mwanza. Asante sana Catherine kwa kupenda video zetu. Na baada ya hapo nitaenda kumimina supu ile ambayo tulichemshia nyama kama jinsi unavyoona. Nitaenda kumimina maji kidogo ili iweze kuongezeka, viazi vyetu viweze kuiva. Baada ya hapo nitachanganya vizuri kama unavyoona. Bila kusahau nazi, hii inaleta ladha nzuri sana kwenye viazi pamoja na nyama. Hivyo nitaenda kuweka nazi vijiko viwili vya chakula kwa ajili ya kunogeza pishi letu la leo. Nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana kwa sababu hii ni nazi ya dukani, so hivyo inakuwa gani nzito kidogo, so sina budi kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na baada hapo nitaenda kufunika sufuria na nitapika mpaka pale viazi vitakapokuwa vimekuiva. Nitafunua kama jinsi unavyoona maji yamepungua, rojo linapendeza, viazi vina muonekano mzuri. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Na upendo wetu mwingine unaenda kwa Mariena kutoka Nairobi. Asante sana Mariena kutoka Nairobi, bila kumsahau Frederick kutoka Kyela, hii ni Tanzania. Asante sana Frederick kutoka Kyela. Je, unatazama video hii kutoka wapi? Hemu andika hapo chini tuweze kusambaza upendo. Na pia ningependa kujua unapikaje viazi na nyama nyumbani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi jingine jipya. Usisahau kucomment, kulike, kushare na wenzako. Na kama bado haujasubscribe, tafadhali naomba subscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunapost. Namna kusubscribe katika video unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi.
Baada ya kumaliza pishi la pili, tunaingia pishi la tatu ambalo pia ni tamu sana. Namna ya kupika mchemsho wa viazi mviringo. Kama jinsi unavyoona hili pishi ni tamu sana, na usiache kutazama mpaka mwisho ili uweze kujifunza pia. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na kwa kuanza, kama jinsi unavyoona tuna viazi vyetu kadhaa. Unaweza kutumia viazi vingi na vichache upendavyo wewe mwenyewe. Tenda kumenya maganda yote na au unaweza ukapika pamoja na maganda kama maganda yako yako safi na salama unayaamini, lakini mimi ya kwangu sikuamini, kwa hiyo nikaamua tu kuyamenya. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi na story mbalimbali zihusianazo na mapishi. Baada hapo nitaenda kuvikata kwa vipande vipande, lakini unaweza ukaamua usikate ama ukakata kulingana na wewe mwenyewe unavyopenda. Na baada ya kukata tutaenda kusafisha. Nitahakikisha viazi vyangu vinakuwa safi na salama. Na katika pishi hili tutaenda kutumia kitunguu. Kama jinsi unavyoona, unaweza kutumia vitunguu vingi upendavyo. Pia tutatumia pilipili hoho ambao unaweza kutumia nyingi upendavyo. Nitaenda kukata kwa cubes cubes kama jinsi unavyoona, na pia tutaenda kupasua katikati karoti. Pia nitakata kwa urefu refu na pia nitakata kwa upande upande ili niweze kupata style ya cubes cubes. Baada ya hapo nitaenda kumenya maganda ya kwenye nyanya ambazo nitatumia nyanya mbili katika pishi langu la leo. Nitaenda pia kukatakata kama jinsi unavyoona. Ni vizuri kumenya nyanya kwa sababu katika pishi hili ukiipika pamoja na maganda inakuwa inamsumbua mlaji. Baada hapo nitaenda kuweka viazi kwenye sufuria kama jinsi unavyoona. Nitaweka karoti ambazo tayari tumeshakatakata kwa cubes. Na Baada hapo nitaenda kuweka vitunguu maji ambavyo pia tulikuwa tumeshakatakata. Unaweza ukaweka viungo vyovyote vile vingi upendavyo. Baada hapo nitaenda kusawazisha vizuri, nitaweka nyanya ambazo nilikuwa nimeshazimenya maganda pamoja na kuzikatakata kwa cubes cubes. Bila kusahau pilipili hoho ambazo pia tulikuwa tumeshakatakata. Baada ya hapo nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha kama jinsi unavyoona, kiasi tu kidogo. Na baada hapo unaweza kuweka mafuta ama usiweke kama utapenda, lakini pia hata usipoweka mafuta hakuna shida yoyote, viazi vyako vitakuwa vitamu. Na baada hapo tutaenda kumimina maji mengi, sio mengi sana, maji ambayo yataweza kuivisha viazi vyetu kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuchanganya ili ziweze kuchanganyikana vizuri pamoja na maji. Na baada hapo nitafunika, nitapika mpaka pale viazi vitakapokuwa vimeiva. Nitafunua kama jinsi unavyoona tayari viazi vyangu vimeshaiva. Na baada hapo nitaenda kunogeza kwa nazi ya dukani kama jinsi unavyoona, kijiko kimoja. Nitaenda kuchanganya vizuri nazi, na hakikisha unavyochanganya unachanganya kwa umakini ili usibonde bonde viazi vyako vikawa rojo. Kwa hiyo changanya tu, na nazi ya dukani lazima uchanganye vizuri ili isikae upande mmoja kwa sababu ni nzito. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi na story mbalimbali zitokanazo na mapishi. Baada hapo nitaenda kufunika na nitapika kwa dakika moja ama nusu sekunde, sekunde 30, na baada hapo nitafunua, nitaenda kuchanganya. Tayari pishi langu liko tayari. Hili pishi ni tamu sana na pia liko kiafya, na kama jinsi unavyoona supu yetu pia ni nzito kama jinsi unavyoona ni tamu sana. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani, niandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea katika video zingine zinazofuata. Asante sana kwa kutazama video hii. Pia usiache kucomment hapo chini, usiache kulike, usiache kushare na wenzako ili waweze kuelimika kupitia elimu hii ya mapishi mbalimbali yanayotoka katika YouTube channel hii. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama, mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification itakayojitokeza ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa.
Baada ya kumaliza pishi la tatu, pia tunaingia pishi la nne ambalo ni tamu sana.
Kujifunza namna ya kupika viazi mbatata vya mayai. Wengine wanaita viazi mviringo, sijui wewe unahitaji, tunaomba tuandikie hapo chini ili tuweze kujua majina mbalimbali ya hivi viazi. Na pia usiache kusubscribe kama bado haujasubscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na kwa kuanza pishi letu tutaenda kuanza na mayai mawili ya kisasa kama jinsi unavyoona, na pia tutatumia viazi vinne. Unaweza kutumia viazi vingi upendavyo ama unaweza kutumia mayai ya kienyeji ya kisasa, ni wewe tu. Baada ya hapo tutaenda kumenya maganda katika viazi yaliyoko juu ya viazi kama jinsi unavyoona. Na baada ya kumenya maganda tutaenda kupasua viazi vidogo vidogo kama jinsi unavyoona. Na baada hapo tutaenda kuosha. Hakikisha umesafisha mayai pamoja na viazi ili vyote viwe visafi kwa pamoja. Tutaenda kukata pilipili hoho moja ambayo tutakata kwa njia cubes cubes kama jinsi unavyoona. Na pia tutaenda kukata kitunguu maji kimoja, pia tutaenda kukata kwa vipande vidogo vidogo kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na baada hapo tutaenda kutumia nyanya moja ambayo tutapasua katikati na tutaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Bila kusahau karoti na pia moja tutaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Baada hapo tutaenda kuweka viazi kwenye sufuria. Nitainjika sufuria jikoni, tutaweka viazi na pia tutaweka mayai kwa juu. Tutaweka chumvi kwa ajili ya ladha. Baada hapo nitaenda kumimina maji kwa ajili ya kuchemsha. Hakikisha unamimina maji ambayo utaweza kuchemsha mayai yako na viazi vyako vikaiva. Baada hapo nitafunika sufuria na tutaanza kuchemsha mayai yetu na viazi kama jinsi unavyoona tayari vimeshachemka na vimeshaiva. Baada hapo nitaenda, usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali. Nitaenda kuweka viazi kwenye sahani kwa ajili ya kuchuja na pia nitaenda kupoza mayai kwa maji ya baridi.
Baada hapo nitaenda kumenya mayai, tayari nimeshayapoza, kwa hivyo sintaungua vidole vyangu na wewe hauna budi kufanya hivyo kwa ajili ya usalama wa vidole vyako. Na baada hapo nitaenda kukwangua viazi kwa kutumia kikwangulio, na hii ni njia sahihi ya kufanya mayai yetu yawe na muonekano mzuri tofauti na njia nyingine. Na baada hapo kama jinsi unavyoona nimeshakwangua mayai, nitaenda kuinjika sufuria jikoni, nitamimina mafuta kiasi, nitaweka vitunguu maji ambavyo tayari tulikuwa tumeshakatakata, nitaweka karoti ambayo tayari pia tulikuwa tumeshakwangua. Nitaanza kuchanganya na nitaanza kupika kwa moto kidogo, na sitaki viwe golden brown ama rangi ya kahawia, nataka tu vinywee. Baada hapo nitaenda kuweka pilipili hoho ambayo tayari tulikuwa tumeshakatakata kwa cubes, bila kusahau nyanya yetu ambayo tayari tulikuwa tumeshakwangua, nitaenda kuweka ndani, nitachanganya pamoja. Tutaenda kuchanganya na baada hapo nitaenda kuweka paprika robo kijiko cha chakula, binzali ya manjano robo kijiko cha chakula, mdarasini wa unga robo kijiko cha chakula, curry powder robo kijiko cha chakula, bila kusahau chicken masala nusu kijiko cha chakula kwa sababu tumetumia mayai. Na pia tutatumia tomato sauce vijiko viwili vya chakula kama jinsi unavyoona. Tutaenda kuchanganya mchanganyiko wetu vizuri. Na baada ya hapo tutaenda kuweka maji ambayo tulikuwa tumeshaandaa kwa ajili ya supu. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi, bila kusahau karanga ya kusaga kijiko kimoja cha chakula, kwani inaleta ladha nzuri sana kwenye mchanganyiko wetu. Baada hapo tutaenda kuchanganya vizuri mchanganyiko huu kama jinsi unavyoona, na nitaenda kufunika na tutapika kwa dakika 2 mpaka pale itakapokuwa dakika 2 zimeisha. Nitafunua, nitaanza kukoroga kama jinsi unavyoona. Hakikisha unabakiza maji kwa ajili ya kuja kupikia vitu vingine ambavyo tutakuja kuviweka baadaye. Tutaweka chumvi kwa ajili ya ladha. Baada ya kuweka chumvi tutachanganya na tutaweka mayai yale ambayo tulikuwa tumeshachemsha na kukwangua kwenye mchanganyiko wetu. Hili pishi ni tamu sana guys, usiache kujaribu au kupikia watoto nyumbani na mtu yoyote yule, mzee, mtu mzima, wewe unaweza kula lunch muda wote unaojisikia. Na baada ya hapo tunaenda kuweka viazi ambavyo tulikuwa tumemenya na kuvichemsha. Tutaenda kuvichanganya pamoja. Na hapa nitaanza kuchanganya na pishi langu litakuwa tayari limeelekea kuiva kama jinsi unavyoona. Sihitaji tena kulipika tena. Usiache kujaribu pishi hili kwani ni tamu, ni tamu, ni tamu, ni tamu sana. Sijui nikuelezeje. Naomba ujaribu afu rudi kwenye comment hapo chini ili uweze kuniambia umesikia ladha gani. Na usiache kucomment, kulike, kushare na wengine ambao wanatazama, kushare na wengine ili waweze kutazama video hii, ili waweze kujifunza mapishi mbalimbali. Na pia ningependa kujua unapikaje viazi vya mayai nyumbani. Tuandikie hapo chini tuweze kujifunza pishi jingine la viazi vya mayai tofauti na hili. Na tayari chakula changu kiko tayari. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Niandikie hapo chini tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea katika video zingine zinazokuja. Na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii, katika video hii unaitazama, mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno jekundu limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunapost.
Na upendo wetu mwingine tunausambaza kwa Agnesi kutoka Muheza. Asante sana Agnesi. Na baada ya hapo tutaingia pishi la tano kama jinsi unavyoona.
Funza namna ya kupika kuku pamoja na chipsi. Hili pishi ni tamu sana, usiache kutazama mpaka mwisho. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na kwa kuanza pishi letu kama jinsi unavyoona, tuna kuku ambao ni kuku nusu, tutaenda kumkata kwa vipande vikubwa vikubwa. Ungependa wewe mwenyewe ukate vipande vya aina gani, ni wewe mwenyewe utakavyopenda, pia hata vikubwa ni vizuri. Baada hapo tutaenda kusafisha kuku kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuwa msafi. Na baada ya kusafisha kuku, nitaenda kukata pilipili hoho ya kijani kwa urefu refu kama jinsi unavyoona. Na baada ya kukata pilipili hoho pia tutaenda kukata kitunguu kimoja, kitunguu maji. Unakata tu kwa staili wewe mwenyewe unaopenda ambayo itavutia katika pishi lako la leo. Na baada ya hapo nitaenda kupasua nyanya mbili katikati na pia nitaanza kukwangua pia kwa ajili ya kurahisisha mapishi, bila kusahau Karoti ambayo pia tutaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi kama jinsi unavyoona. Baada hapo nitaenda kuinjika kuku jikoni, nitafunika na nitaenda kupika kwa dakika kadhaa, dakika 2 ama 3. Baada hapo kama jinsi unavyoona, huyu ni kuku wa kisasa guys, hahitaji kupikwa sana kwa sababu mara nyingi anakuwa mlaini. Na hivyo nitaendelea kupika na lengo langu ni kwamba hayo maji yaweze kukauka ili niendelee kukaanga kuku. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na baada hapo nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha kabla haijakauka ili iweze kuiva pamoja na hiyo supu kama jinsi unavyoona. Baada hapo nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana na nitaendelea kukoroga mpaka pale maji yatakapokuwa yameelekea kuisha. Baada ya hapo kama jinsi unavyoona maji yamekauka na nimeanza kukaanga kuku wangu. Sijaongeza mafuta, hayo mafuta unayoona ni ya kuku, kwani kuku wa kisasa anakuwa anatoa mafuta. Na nitaenda kumwepua, nitaweka kwenye bakuli na baada hapo nitatumia mafuta hayo hayo, nitaweka vitunguu maji kwa ajili ya kupikia. Kwa hiyo sintohitaji mafuta mengine. Baada hapo nitachanganya kama jinsi unavyoona. Kuna ukoko ukoko kwa chini huwa una shida, pia nitaenda kuweka pilipili hoho na pia nitaenda kuweka karoti ambazo tayari tumeshazikwangua. Na nitaweka pia nyanya ambayo tulikuwa tumesaga, nyanya 2. Na baada hapo nitaenda kupitisha kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana vizuri. Na baada hapo nitaenda kuweka tomato paste kijiko kimoja cha chakula. Hii ni kwa ajili ya kuleta ladha nzuri kwenye kuku wetu. Na baada hapo nitaenda kuweka chicken masala kijiko kimoja cha chakula ili kwa ajili ya kuleta harufu nzuri ya kuku halisi pamoja na ladha nzuri kwenye supu yetu. Baada hapo nitaenda kuchanganya kama jinsi unavyoona. Nitaweka pia karanga za kusaga, zinafanya supu yetu kuwa nzito na kuwa tamu na yenye mvuto mzuri. Baada hapo pia nitachanganya. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe. Pia nitaenda kuweka tangawizi pamoja na kitunguu saumu ambacho nilikiponda ponda na kukiweka pamoja. Na baada hapo nitaenda kuweka maji ili kwa ajili ya kuanza kuchemsha viungo vyetu. Guys, hili pishi ni rahisi sana na ni la faster faster kama jinsi unavyoona na ni tamu sana. Naomba ujaribu afu urudi comment hapo chini. Kama jinsi unavyoona nimeweka maji ambayo itaweza kuchemsha supu yangu, I mean viungo vyangu, na nitaenda kufunika sufuria. Nitapika ndani ya dakika 2 tu. Na baada ya dakika 2 nitaenda kufunua kama jinsi unavyoona. Tayari supu letu liko tayari kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha kwani mwanzo haijashika vizuri. Kwa nitaenda kuweka nazi kijiko kimoja cha chakula, ama unaweza kuweka vijiko viwili, ni wewe tu kulingana na wingi wa kuku wako pamoja na supu yako. Na nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana, isishike pande moja hivyo. Baada hapo nitaenda kumweka kuku ambao tayari nilikuwa nimeshamkaanga katika supu hiyo. Kama jinsi unavyoona rojo letu ni tamu sana, ni tamu, ni tamu, tamu sana. Nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana vizuri. Ningependa kujua unapikaje kuku wa kisasa nyumbani pamoja na chipsi. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi jingine tofauti na hili la leo ambalo nimewaleteeni. Na baada hapo nitataka kuku wangu ashike viungo vizuri, nitaenda kufunika na nitapika kwa dakika 1 ama 2. Dakika 1 inatosha. Kama jinsi unavyoona nitafunua na maji yanaelekea kupungua kidogo kama jinsi unavyoona. Nitachanganya vizuri kama jinsi. Usisahau kusubscribe, usiache kucomment, kulike, kushare na wenzako ili uweze kujifunza pishi hili. Ningependa kujua unapikaje chipsi nyumbani? Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujua pishi jingine. Pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza, tuweze kujua unatokea wapi. Baada hapo kama jinsi unavyoona nitaenda kuweka chipsi. Hizi chipsi nilizipika kitambo kidogo kwa zimekuwa za baridi, hivyo sina budi kuzipasha. Na hivyo nitachanganya, lakini kama chipsi zako ni za moto hauna haja kupasha. Ukishachanganya tu hivyo tayari pishi lako limekuwa tayari. Lakini kwa sababu za kwangu ni za baridi na nataka zipate umoto, nitaenda kufunika ndani ya sekunde 30 ama chini ya hapo, na tayari zitakuwa zimepata moto. Lengo langu ni kwamba chipsi zangu zipate moto, na nitaenda kuchanganya vizuri kama jinsi unavyoona guys. Hili pishi ni tamu, ni tamu, ni tamu, ni tamu sana.
Naomba ukajaribu alafu urudi comment hapo chini. Yaani ni tamu, naomba ukajaribu, hili pishi ni tamu sana. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea katika video zinazofuata. Kama jinsi unavyoona pishi letu ni tamu na linavutia sana, liko vizuri sana, linavutia sana. Na upendo wa leo nitaenda kusambaza kwa Nabigila Hassani. Asante sana kwa ku-comment hapo chini, pia asante sana kwa kutazama video zetu. Na kama wewe bado hauja subscribe, tafadhali usisahau kusubscribe katika YouTube channel hii. Namna kusubscribe katika video hii unaitazama mkono kwa kulia kwa chini, kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunapost.
Na upendo wetu mwingine tunasambaza kwa Joyce kutoka Tarime. Asante sana Joyce. Na hapa tunaingia pishi la sita.
Jifunza namna ya kupika chips mayai bila kukaanga viazi. Hii itatusaidia kuokoa mafuta na pia kutotumia mafuta mengi katika mlo wetu wa leo. Haya, tuende kazi na tukaanze na pishi letu vizuri. Kwa kuanza, kama jinsi unavyoona mayai mawili, kiazi kimoja kikubwa ambacho ni kiazi mviringo, wengine wanaita kiazi Ulaya, vyote ni sawa. Nitaenda kumenya maganda kama jinsi unavyoona. Baada ya kumenya maganda, nitaenda kupasua kawaida kama jinsi tunavyopasua chips. Nitaenda kukata kwa urefu refu pia. Nitaenda kuhakikisha nakata vipande vidogo vidogo vyembamba virefu ili iweze kuleta muonekano mzuri katika pishi letu la leo. Hili pishi ni rahisi sana na pia halitumii gharama nyingi, huendi kutumia mafuta mengi. Na baada hapo nitaenda kusafisha ili kuhakikisha kwamba viazi viko safi, na pia ukisafisha viazi havikamatani. Nitaenda kuweka kwenye sufuria. Nitaweka chumvi ndogo kwa ajili ya ladha kidogo tu, na pia nitaenda kumimina maji yatakayoweza kutosha kuchemsha viazi vyetu. Baada hapo nitafunika sufuria na nitaenda kuanza kuchemsha viazi kama jinsi unavyoona tayari vimeiva. Kama jinsi unavyoona utaepua, hakikisha unachuja na unaondoa ndani ya maji. Baada hapo nitaweka frying pan, nitaenda kuweka mafuta tayari kwa ajili ya kuanza. Mafuta ni kiasi kidogo sana tu nimekuambia. Na hatuendi kama jinsi unavyoona nitaenda kuweka viazi vyetu. Hivyo viazi vimerojeka, lakini kwa sababu nimeviacha kwenye maji. Lakini vya kwako hakikisha unatoa kwenye maji muda huo huo. Na baada hapo kama jinsi unavyoona, lakini hamna shida, pishi letu inaenda kuwa tu uzuri. Tena kupasua mayai mawili kama jinsi unavyoona. Haya mayai ni ya kisasa, hauna budi pia kutumia, unaweza kutumia pia mayai ya kienyeji pia, hakuna shida yoyote. Baada hapo nitaenda kukangua karoti kama jinsi unavyoona. Nitaenda kukwangua kwangua kwa ajili ya kuleta muonekano mzuri kwenye pishi letu la leo. Baada pia nitaenda kukata vitunguu maji kama jinsi unavyoona kwa style ndefu ndefu pia ya cubes cubes ili iweze kuleta muonekano mzuri. Na baada hapo nitaenda kuchanganya na mayai, nitachanganya vizuri, nitaweka chumvi pia kwenye mayai na nitaenda kumimina mchanganyiko huo kwenye chips yetu ambayo ni chips mayai ambayo tunaenda kupika bila kukaanga viazi. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Pia kama jinsi unavyoona inaiva taratibu, hakikisha unapika kwa moto kidogo sana ili yai liweze kuiva vizuri na liweze kukamatana na chipsi. Baada ya hapo nitaenda kugeuza kama jinsi unavyoona, na nitaenda kugeuza upande wa juu kama ndio hivyo unavyoonekana umeshakamatana. Na hiyo ndo chips yetu tayari nimeshageuza upande mwingine, inavutia vizuri sana na ni nzuri. Unaweza ukala na tomato ama na kitu chochote kile, kama ni kachumbari yako pembeni, pilipili ni wewe mwenyewe ukipenda. Baada hapo nitaenda kuweka tomato, mimi napenda sana tomato. Hivyo nitaenda kutumia chips hii. Hii itakusaidia kutokutumia mafuta mengi sana, hasa wakati unapikia watoto ama kwa mtu ambao hatumii mafuta mengi sana, hauna shida yoyote, unaweza kuanza kula chips kuanzia sasa. Usisahau kusubscribe ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali pale tu tunapokuwa tunaposti.
Na upendo wetu mwingine tunaenda kusambaza kutoka kwa Veronica John kutoka Kijitonyama. Asante sana Veronica. Na hapa tunaingia pishi la saba.
Namna ya kupika dagaa za kurosti pamoja na viazi mviringo. Hili pishi ni tamu sana, usiache kutazama mpaka mwisho ili uweze kujifunza. Na kama bado haujasubscribe, tafadhali naomba subscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Kwa kuanza pishi letu nitaenda kutumia dagaa kama jinsi unavyoona, hao ni dagaa wa mafuta, nitaenda kuwachambua tu.
Na baada ya hapo unaweza ukanyunyizia vinegar, mimi nitaenda kunyunyizia, ama unaweza ukaweka limau, ni wewe mwenyewe tu. Nitaenda kuchanganya vizuri, na hii sio lazima, ni kama ukipenda, inasaidia kuondoa shombo ya dagaa. Baada ya hapo nitaenda kumenya viazi kama jinsi unavyoona viazi vyangu ni vinne, na nitaenda kuvikata pia kwa vipande vidogo vidogo size ambayo wewe mwenyewe utapenda. Ningependa kujua unapikaje viazi na dagaa nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini tuweze kujifunza pishi jingine la dagaa pamoja na viazi, roast ya dagaa na viazi. Kama jinsi unavyoona, hii ni baada ya kusafisha dagaa zangu na viazi viko tayari. Dagaa niliziwekea vinegar mwanzoni, na tutaenda kukata pilipili hoho moja ambayo pia tutakatakata kama jinsi unavyoona kwa urefu refu. Pia nitakata kwa vipande vipande ili tunaweze kupata style ya cubes. Na baada hapo nitaenda kutumia vitunguu maji. Unaweza ukatumia vingi kadri upendavyo, vichache ni wewe mwenyewe tu kulingana na mboga zako. Siwezi kukupatia size, lakini haina shida yoyote. Na baada hapo nitaenda kutumia nyanya mbili ambazo pia nitaenda kuzipasua katikati na nitaenda kuzikwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na baada hapo nitaenda kutumia karoti moja ambayo pia nitaenda kuikwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Baada ya hapo nitaenda kuinjika sufuria jikoni, nitamimina mafuta kama jinsi unavyoona. Nitamimina mafuta kiasi ambayo yataweza kukaanga viazi vyangu pamoja na dagaa. Kwa kuanza nitaenda kuanza kwa kukaanga viazi kama jinsi unavyoona, nitaenda kuvikaanga na nitahakikisha mpaka vimeiva. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja majina na mahali mnakotokea katika video zingine zinazofuata. Andika jina lako na mahali unakotokea tuweze kusambaza upendo. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na baada hapo, kama jinsi unavyoona viazi viko tayari, na nitaenda kukaanga dagaa ambao hao dagaa nitakaanga mpaka pale watakapokuwa na rangi ya kahawia. Usisahau kusubscribe kwa mapishi mbalimbali. Namna ya kusubscribe katika video unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification itakayojitokeza ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Nitaendelea kukaanga mpaka pale dagaa watakapokuwa na rangi ya kahawia. Kama jinsi unavyoona tayari dagaa wako tayari, nitaenda kuipua na nitaweka kwenye bakuli ama chombo chochote kile ambacho unaweza ukatumia. Nitaenda kupunguza mafuta na nitaenda kuweka vitunguu. Nimepunguza mafuta kwani mwanzo yalikuwa ni mengi. Baada ya kuweka vitunguu nitakaanga tu, sitataka vitunguu vyangu viwe golden brown, nitataka tu vinyoe kidogo. Na baada hapo nitaenda kuweka karoti ambayo tayari tulikuwa tumeshaikwangua karoti moja kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi pale tu ninapokuwa ninaposti. Baada hapo nitaenda kuchanganya vizuri kama jinsi unavyoona, na nitaenda kuweka pilipili hoho ambayo tayari nilikuwa nimeshakatakata kwa style ya cubes cubes. Nitaenda kuchanganya vizuri bila kusahau tangawizi pamoja na kitunguu saumu nilisaga kwa pamoja, nitaenda kuweka. Hii ni kwa ajili tu ya kunogeza pia dagaa zetu na kutoa shombo ya dagaa. Na baada hapo nitaenda kuweka nyanya ambazo tulikuwa tumeshakwangua, nyanya mbili, nitaenda kuchanganya ili iweze kuchanganyikana vizuri huku nikipika kwa moto wa kiasi kabisa. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na baada ya hapo nitaweka fish masala kijiko kimoja cha chakula kama jinsi unavyoona. Nitaweka curry powder robo kijiko cha chakula, mdarasini wa unga robo kijiko cha chakula, garam masala robo kijiko cha chakula. Nitaenda kuchanganya vizuri na nitaweka turmeric powder ambayo ni bizari ya manjano, nitaweka paprika robo kijiko cha chakula. Na baada hapo nitaenda kumimina maji ambayo yataweza kutosha kuchemsha mchanganyiko wetu ili uweze kuchanganyikana vizuri, na maji hayo yabaki kwa ajili ya kuchanganya dagaa pamoja na viazi ambavyo tayari tuko tumeshakaanga. Guys, kuhusiana na Viungo hivyo nilivyoweka garam masala, sijui paprika, unaweza usiweke, ila ukaweka tu fish masala na dagaa zako zikawa tamu sana. Kwa haina haja ya kuweka viungo vingine kama utakuwa hauna, fish masala tu inatosha. Nitaenda kufunika sufuria na nitapika kwa dakika 2 na viungo vyangu vitakuwa tayari vimeshaiva. Nitaenda kuweka dagaa ambazo tayari tuko tumeshazikaanga. Na hii kuweka dagaa mwishoni ni kwa sababu ya kuacha dagaa zetu kuwa na ugumu fulani hivi, inakuwa na ladha nzuri mtu akitafuna mdomoni. Nitaenda kuchanganya vizuri. Nitahakikisha dagaa zangu zimechanganyikana vizuri na viungo vyangu na nitaenda kuweka nazi kwa ajili ya kunogeza pishi letu la leo. Nitaenda kuchanganya vizuri. Kama unahitaji supu unaweza ukaweka, au kama unahitaji supu unaweza ukaacha tu hivyo. Tena kuchanganya vizuri iweze kuchanganyikana, na baada hapo nitaenda kuweka viazi ambavyo tayari nilikuwa nimeshavikaanga. Nitaenda kuchanganya vizuri kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe. Hili pishi ni tamu sana, usiache kujaribu. Ni tamu, ni tamu, ni tamu, tamu sana. Naomba ujaribu afu urudi comment hapo chini. Usiache kucomment, kulike na kushare na wenzako ili waweze kujifunza pishi hili na mapishi mengine yatokayo Mapishi Food Life. Baada hapo tayari mboga zetu zimeshaiva. Nilikuambia kama unahitaji mchuzi unaweza ukaweka, lakini mimi sikuhitaji mchuzi. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama, mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asanteni sana kwa wale wote ambao mmetazama video hii. Asante kwa wewe unayetazama video hii. Asante kwa wale wote ambao wameisha subscribe katika YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe tafadhali naomba ufanye hivyo, usimalize kuangalia video kabla hujasubscribe. Asante sana, kwa heri na tukutane katika pishi lijalo.